Na kina dada. Sasa wewe kama ulikuwa uelewi, hebu sikiliza vizuri.
Kama wasichana wanachana leo utafahamu.
Inakuwaje? Haya, wale ambao wanatazama live kupitia YouTube tuko pale Crown Media Live. Wale ambao wanatusikiliza mainstream kupitia 92.1 tuko live pia Kinyamwezi, na wale ambao wao wanatusikiliza kupitia Radio Garden au Radio Box kokote kule duniani, standard imekuwa levels kabisa, si ndio? Tuko hapa Diomi. Hey. Walete, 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 walete. Mama we, sema ile time, ile time, weke ile time, ile time, ate ile time, ile time, wate ile time, ile time, wate ile time, ile time, wate. And everybody sema hip hop, hip hop, sema hip hop, hip hop, sema hip hop, hip hop, sema hip hop. Now let's go. Commander Richie, what's up? Commander Richie, eh? Commander Richie, what's up? Commander Richie, eh? Commander Richie, what's up? Commander Richie.
Let's go.
Nasema 3, 2, 1, let's go.
Let's go. Black Queen, start then. Start.
Wetu bebe zinakufa zinachinjwa, kitamba cheupe tunafuta jasho Sinza. Sina bodyguard mimi tai nanilinda, wakala nipe namba nataka kutoa mimba. Toka magetoni kamwanangu chima keke, tuliza kichwa kakaa acha mapepe.
Come on.
Mina pesa kama kidole na pete, sasa hivi vijana vichache vijana wengi wangese.
Let's go.
Oh my God is the flow nikisanga mimi mkura kaka usije nitishia vita mapanga.
Hey.
Kauli kuwa ujui babako anaweza mbaje nikandege sio ukuta kuwa kila mtu anapanda.
Come on.
Aina shanapa nakimbiza misili ya Samata, huni wayo sona gamba so ukishika unaweza nata juu ya biti na nata na chana kibosi kauni juu unaweza sema naingiza milioni 100 kwa mwaka. Sikiza, I'm the warrior mwenye legacy kama lebo, pia ni bounce ambaye nina profit kwenye lebo.
Ndio.
Sina bouncers, mimi nalindwa na mtaa na maniga. So far shaishi na mayudas na masnitch kona navuta gifa ujue subira nimeshindwa kuivuta.
Hey.
Mtoeni damu ex msamaria nitamfuta. Sema bounce bounce ujanani uzeni mtakuja juta, maana kuna washika dau, washika dili na washika ukuta.
Come on.
It's one time for the mother cuffers.
Hey.
Waitaleta 2 rounds asante na sasa.
Come on.
Wageni kaeni mbali nami kuanzia sasa, mimi na dondo zima la CBN mikasa tukasa.
Now let's go, Missy. Now let's go, Missy. Now let's go, Missy. Now let's go, Missy. Now let's go, Missy.
Okay, mimi natembea na biti na mdundo mkali. Wanajiuliza mbona rap pisikali.
Hey.
Mimi nawaambia humoto kotea mbali, na versi zangu zinatoka nje sayali. Mbona makeke anatuchekesha nataki tucheke.
Come on.
Nimenuna sitaki mapepe, nimengoja sana watoe niweke. Okay, kukikucha nazipandisha ba, wakishusha na walenga shaba. Mimi ndo nembo yani kila mtaa, mimi ndo lebo ya superstar. Na mimi sipingi na kunja ndita, melody kani nimepiga gitaa, kila mtu anavuka mitaa, kama nabii mimi napita pita, tu hoda na hita hita, chungu sana za bita bita, AI nimechanganya na filter, mbona kitu kiambo na wananita, wananita, napita kama rapper, napita kama nabii, na nimeleta neno hamna budi kulitii, na maanisha nipeni hicho kioo cha jamii, nionyeshe mashabiki nilivyo zaidi ya msanii.
Where? Come on. Wananiita. Ndio. Hey.
Situation imekuwa loki, nasaka bado sichoki, bado siondoki, bado stoki, muni nimeweka loki. Leo niko Sinza, kesho Upanga, fresh bado sio koki. Nanuka majanga, sitaki kusanda pesa bado sio koti. Mfano nasaka pay, mfano nasaka dosi, utani utani, sipozipata a inanikata roni ndani ndani.
Come on.
Kama mama a hapatikani kona, rudi mtani kusaka mani, natumia energy na akili nyingi.
Wewe.
Akishapanga iwezi kukwama mpaka jua tu ni Mola. Service ujana, kesi za ujana, service ndo naona. Misheni nyingi umeshajipata, umeshajipata noma. Chuki kibao, chuki kibao, chuki ni noma, koma koma, huwezi nipata jembe juu. Misha kibao, pesa tu, I play the game, I smoke the A, sabini unyama mwingi tu.
Come on.
Na maana daily na watu wa dina, pesa ipo ibuka tu. Waibuka tu, pesa ipo ibuka tu.
Waibuka tu pesa ipo twende miss.
Ibuka tu.
Hey, na twende kamanda, na twende kamanda, na twende kamanda, na twende kamanda, na twende.
Let's go. Let's go. Simlinaona bongo lala, kasema na ota.
Hey.
Siwezi kutoboa kimziki, tatizo nyota, mtani kejeri sana.
Ndio.
Kisa mimi wa kike, acha ujinga bwana mdogo, inuka twende tuwajibike. Mlinidharau sana bana, kisa nimechakaa, Kigezo chenu kipi natokea Tarime? Brother Harmonize kwani sasa sini superstar, ila ndo huyo mlomwombeaga na kalime mlinona chokora kanaona sifai, kila nkijishusha mnanilete ugagai, nikiomba kolabo wengenu mnanikataa, mkinicheka sana tikisa sina chopa.
Ndio. Hey.
If you wanna be the best, should do the best.
Ndio.
Hakuna kurest, mda wote ni kwenda rest. Jipende jinene zaidi sana manifest, ila yote kwa yote tambua God is the best.
Come on.
Marata leo naamini superstar, mlioniona fala poleni, nishajipata.
Ndio.
Mlininyima kibatari mkanizimia mshumaa, sina raka Mungu wangu ndo kwanza kauwasha taa.
Hey.
Vyovyote mnavyotaka mnidisi wala sijari, kikubwa na jamini na pia najikubali, najipenda na mimi nitafika mbali, na yeye ndo anayenifanya niringe sababu amenipa kibali.
Ndio. Hey.
Cheki bro, angalia usitokwe na row, maana mimi nachana mpaka wewe useme po. Sasa utamuamini shinda matutoke ngoma draw, ila hope ili battle brother unipate mo.
Ndio. Come on. Hey.
Kusukwa tumehaswa kila chaka. Vipi brother, mbona kama unakacha vita ya mapango unakuja na nail kata?
Woo.
Msemo wangu ni ule ule, sichani na katakata.
Hey.
Yeah, sichani na katakata.
Twende na twende na twende na. Hey. Hey, hey, hey.
Let's go.
Sigara na katakata.
Na utanipenda hata kama hujanitaka, kinikimbiza jua wazi hautoni daka, utanisaka ingawa hautoni pata.
Ndio.
By the way, nikimba nyimbo sichani na katakata, mlonichukulia poa kisamini wa kike poleni, hivyo rudini kwanza mwende mkapange foleni.
Bow.
Kipenda nite kiboko, the one strong rapper, na husi mziki wa kitoto kinyona weka mipaka.
Now let's go, Black Queen. Let Black Queen. Let's Black Queen.
Yeah.
Let's Black Queen.
Black Queen Caesar. Twende, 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 twende.
Twende, twende, twende. Sema 3, 2, 1.
Sikiza. Twende mimchizi waga na change my flow kama hivi. Cheki jinsi machizi na waribia sivi.
Hey.
Ona jinsi nageuka na kwaga kama jini. Na kila niki jana dondosha mipini maskini ya Mungu ma MCs wanaoigiza.
Come on.
Cheki jinsi Black Queen nageuza mayai visa. Ona jinsi navyo wakimbiza mpaka Ibiza.
Hey.
Kutoka A-Town mbio embo sabu kilometers na mile. Black in a smile. Mbri cheki kama hivi navyokwenda na ibiti. Cheki jinsi navyopenda hichi kitu nakifanya misi anyi.
Come on. Hey.
Ona jinsi jamaa si wadanganyi na usichanganyi hizi maneno bado tutakwenda tuna vitendo.
Hey.
Cheki jinsi kama gendo navyosambaza in the body he kwa machizo mtani he loni kwa maskani he Arusha ewani he you know what I mean yeah embu sema tu amen.
Mama way. Come on. Hey. Hey.
Kama ni vipi ilo pepo tulikeme.
Amen.
Nataka Black Queen leo ni waseme hao majama wanakuja na hizi flow wana uza uongo na kuja jongoo na miguu mingi sana nachanganya na hii hapa.
Amen. Sema.
Cheki jinsi rapo navyotapa tapa. I say I say I say I say msema Black Queen mbaya.
Hey. Twende now. Black Queen mbaya.
Sema Black Queen mbaya.
Black Queen mbaya.
Sikiza, sikia, naanzisha hoja, nazika noma kwa tenzi na shika moja. Hii ni ngumu makuzi, hakika ngoja.
Woo.
Ukiona hayuzi kajunge na Dija Kopa na unafikiria kukimbia au vipi?
Wewe.
Maana hata ukiibia hautishi, na ukiwabika njia yangu haupiti, kozi na lundo la genye juu ya hisia za muziki.
Woo. Hey, hey.
Ya nafanya yangu sioni wa kunishinda, hata ukidisi siishi kwa kulipiza.
Ndio. Woo.
Rappers fake wanaishi kwa kuigiza, juu ya biti bado sijiona mkali wa kunipiga.
Now let's go, Missy. Let's go. Let's go, Missy. Let's go. Let's go, Missy.
Okay, ni Miss Rapper all the way from far.
Let's go.
Ndo maana nikifika ngine wote wanakaa, so usishtuke ukiona watu wanashangaa. Haya sopenda sifa ndo anakatiza mitaa na balaa na kiwasha Kisumu tu Mombasa, utanambia nini sasa?
Ndio.
Ni mikasa utukasa, mimi ndo muhuni naweza kutoa pepo. Sasa unashangaa nini? Kwani wewe ulikuwepo? Kibishubishi mimi naanzisha mada hivi, kipi kinafuata baada kidole cha shada? Raya KFC kula makuku na bage la raya Mbosokani kumona bonge la dada, kumona bonge la dada la ya Mbosokani, kumona bonge la dada, kumona bonge la dada, kumona bonge.
Ndio. Bonge la dada. Kumwona bonge la dada. Hey, bonge la dada. Bonge la dada.
Napita tena pita na beat, napita like this, marapa naojifanya mafis, napita na this, wakileta nyingi nyingi, napita na kiss, mi ndo mtoto dingi dingi, they call me miss, napita kama queen, mi napita kama icon, kwenye makini mi natisha kama King Kong, napita kama pisa fumsela sauti kare, nimeshinda tuzo nyingi Tanzania, tuzo za oya Gen Z, inakuwaje na waparada, hivi kipi kinafuata baada kidole cha shada?
Come on. Hey. Chashada.
Cha shada.
Kinafata. Chashada. Wewe, now let's go.
Baada kidole cha shada.
Commander, commander. Now let's go way. Commander, commander.
Commander Rich, what's up?
Kati na kati, yani party after party, love you and I'm happy 'cause I'm your pretty papi. Kwanza wengine sitaki na hujawahi kunidhihaki, maana una upendo wa dhati na haki.
Come on.
I'm very lucky, unanipenda, unanikea, unachotaka unanigea.
Woo!
Sasa nenda kwa nani mwingine, nani kwa nini na kuamini? Please fanya kile kitu wewe unataka. You're my love, you're my boy, nishakupa madaraka.
Come on.
Yo man, let's go.
Leta vina, leta vina.
Nishakupa madaraka na utanipenda tu hata kama hujanitaka maniga. Ukinikimbiza juwazi hutonipata, utanisaka ingawa hautonipaka. By the way, nikimba nyimbo sichani na katakata.
Aya, Black Queen, I say my Black Queen, I say my Black Queen, I say my Black Queen, I say Black Queen.
Sikiza. Yeah. Yo, I'm the warrior mwenye legacy kama lebo, pia ni bounce combine na profit kwenye lebo. Sina bouncers, mimi nalindwa na mtaa na maneno and so far shaish na mayudas na masnitch.
Woo!
Sikiza, naanzisha hoja, nazika noma kwa kuzi dakika moja. Sikiza wewe, siku hizi sinywi maziwa ya mbuzi, nishakuwa mkubwa, leta maziwa ya tui. Sichokijua mi sipendagi mashauzi, natokea mtaa ambao hadi ng'ombe anakawa mbuzi.
Woo!
Ukiona nakosea basi fanya wewe, maneno yenu anafanya nikinywa soda nilewe.
Ndio.
Kuhusu Black Queen Milo naomba mnyelewe, mi ndo yule kifarango uliyesikia na beti na mwewe. Kwanza walishabongaga Waswahili, kipimo cha utajiri ni ubahiri, wamoja fai mbili, mlevi atunzi siri, na so kila anecheza ngoma ni makirikiri. Hapa kupe siri, hakuna kitu kibaya kama dhambi, kushiba lafu na nukuu mtu msinchukie mangi.
Ndio.
Ukitoa wasichana tunyochana kwenye hii rap game, walai inabaki bangi.
Ah. Oh yeah, bana kinoma sana, hatari sana.
Huyu yeah.
Hatari sana. And by the way, wanaitwa wasichana. Hapa kuona DJ Diomi amesema wanachana, basi kija mwezi kabisa. Ehe, taratibu kabisa, taratibu kabisa. Messi anataka afanye jambo. Hasa mimi ni nani nipinge? Well, let's go Messi. Let's go Messi.
Okay. Sikiza, nilikupenda ndo maana nilikuwa na wivu. Okay, let's go. Nilikupenda ndo maana nilikuwa na wivu, nilikuchagua wewe, nile mbichi niache mbivu. So pole tu, heshima, nidhamu na utulivu, ila yote kwa yote unanilipa maumivu. Mbona kama shida mimi nilizivumilia, bua kanambia ni fine, nikachukulia poa. Kwa watu wenye magari mimi niteseke na wewe, at the end of the day ukaniacha mwenyewe.
Ndio. Woo.
Uvumilivu, heshima vimegeuka kisu kunichoma mtima, nikiamini ipo siku tutavuka mlima, ila nikicheki naona ndo unapotea mazima, unapotea mazima, unapotea mazima.
Unapotea maishani mwangu. Sijapata mkari noma sana. DJ Diomi, thank you so much and I hope watu wameenjoy, wale ambao pia wanatufuatilia na kutusikiliza vizuri kabisa. Wasichana wanachana, natamani kujua nyie mlimingo wapi, yani mlikutana wapi, kwa sababu nimesikia mtu anachana, mwingine anasema Muaya Bukoba, mwingine anasema Tarime, mwingine A Town. Nikawa naanza ni mistari ipo au ndio sehemu ambazo kila mmoja anatokea, lakini mlimingo wapi kuikamilisha hii group yenu ya wasichana tunachana?
Hiyo tunaomba ajibu kaka mkubwa hapo Ex Cartel.
Ah, okay.
Yeah.
Haya, tuondoke. Umepewa dhamana ya kujibu kujua watu walimingo wapi na ikafomiwa hii group ya wasichana tunachana.
Yeah, Wasichana Wanachana ni platform ambayo inakutanisha wadada ambao wanachana ambao ni wasichana na ndo hawa hapa. Yeah, kwa bahati mbaya nzuri hawa wako wanne kwenye hii volume 1, lakini hapa wako watatu kwa sababu mmoja kidogo ana dharura kidogo.
Okay.
Kapata shida, anaitwa Babi Mia. So angekuwepo naye hapa nadhani ange give the energy, angechana sana. Kwa hiyo ni platform ambayo ipo kwa ajili ya wasichana na nilianzisha makusudi kwa ajili ya hilo. Na yeah, wataonyesha vitu vingi sana, na makusudi ya hiyo project ni ku display talent za wasichana ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi hapa.
Okay.
Yes, yep. Na kwenye kukutana kwao ni kwamba mimi ndo niliwatafuta.
Okay.
Nilifanya scouting ya mmoja mmoja na ilinichukua kama miezi 8 hivi au 6 kuhakikisha kwamba namfikia mmoja mmoja, najaribu kuangalia algorithm yake, anafanyaje, anachanaje, yuko level gani na namna gani anahitaji msaada gani kusudi aweze kufikia hatua fulani, ndo nikawaingiza studio wote.
So how do they benefit? Wanapataje hiyo faida baada ya wewe kuwakutanisha hivi?
Faida nadhani
Au faida yao ni kuchana?
yeah, kila kitu waga kina mtiririko wake tunasema, yes. Kwa hiyo sasa hivi hatua ya kwanza, faida ya kwanza ni kuwakutanisha kwanza. They feel happy to be together.
Sawa, wanaingizaje hawa wadada?
Ukiwa
Wana majukumu, wanahitaji kuvaa, kula, kuenjoy, waenjoy talent yao.
Isije baadaye ndio hizo story ambazo tunazisikia sasa hizi mitandaoni kwa zinaendelea. Wanafaidika vipi kutokana na talent zao?
Kufaidika unalenga nini kwanza?
In terms of we want money. Tunasoma tuje tupate kazi tuwe na pesa, tunatafuta, tunafanya kazi tuwe na pesa. Mwisho wa siku nimekwambia, unaona kama wame drip, dada amevaa vizuri, miwani mikali, kofia kali, huyu amekwenda saloon na nini, ukala mkoti wa suti, vitu vyote vinahitaji fedha. Wanavipataje? Wanafaidika vipi kutokana na kazi zao?
Safi sana. Kwanza ukiona umedrip inabidi kwanza ukubali kwamba hapa nipo investor mwenyewe ambaye natia kila kitu, ndio maana unaona hivi.
Okay.
Lakini cha pili ni kwamba faida tunayoitazama katika hatua hii ya kwanza sio pesa. Kwa sababu unapokuwa una talent, kitu cha kwanza tunaamini watu wote wana talent. Kwa hiyo unapoiendea pesa kuna utaratibu wake, na unapoendelea kuonyesha talent yako kuna utaratibu wake. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye utaratibu kwanza wa kuonyesha talent. Hawa hawahitaji kuinvest chochote. Ndio maana studio nimewapeleka mwenyewe, video nimewashoot mimi mwenyewe, na hapa wanakuja nikiwa nao mimi mwenyewe. Maana yake nini? Najaribu kuinvest kuona namna gani wanaweza kwanza wakaonyesha nini wanaweza wakafanya.
No.
Baadaye nadhani wewe ukiwa na show ya mwanamke sijui wa nini, sijui una show gani, sijui wapi, unaweza ukawaalika. Leo nimesikia unaenda uwanjani. Yes, tunaweza tukapata mwaliko wako na utatulipa.
Niko pale.
Sasa ukitulipa tutaingiza hela, lakini katika hatua ya kwanza hatujui kama utatupa mwaliko, kwa hatuwezi kusema tunataka hela yako.
Ah, kumbe. Okay.
Tunataka tukuonyeshe tunaweza kufanya nini.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndio maana hii platform ku display talent na kujua namna gani ya kuexploit hiyo talent muda utakapofika.
Oh yeah.
Kwa hiyo hatutaki kuingiza idea ya pesa kwanza, lakini itakapokuja pesa inajulikana. 10,000 ikitoka sio atapata 2500, 2500, 2500 na wenzake 2500 wanagawana.
Na ubaki 1500. Na wewe
Mimi nitajua nitachukua nini.
sio baadaye wewe ndio wanasikilizia. Unajua mimi nimeweka nyingi sana sasa.
No. Kila kitu kiko wazi.
Yes, wewe ni bukubuku.
Hawa nadhani kuna agreement ambayo inatuendesha kuwa hapa. Na uzuri kwa sababu mimi mwenyewe naweka pesa, siweki hela gizani.
Yeah. Yeah.
Tumekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu, tunaelewa muziki ni hela, muziki ni biashara, lakini katika hatua ya kwanza talent ni kazi kwanza, kuonyesha kazi gani unaweza kufanya. Kwa hiyo hela itakapoanza kuingia, makubaliano yataongea.
Oh yeah.
Na kuna kitu ambacho mimi ningependa kufahamu. Ukiangalia hawa ni mabinti wadogo. Mimi hata kama mimi ndo ningekuwa ndo dada mtu napigiwa simu kwamba dada, mimi naenda zangu Dar es Salaam, anatoka Bukoba au anatoka Arusha, na popote anapotoka naenda Dar es Salaam bwana, tumeitwa sehemu fulani and tunaenda kuform wasichana wanachana. Yani namna ambavyo uliwatoa katika sehemu ambazo wapo, namna ambavyo wewe, kwa sababu tofauti na kuongea na hawa, naamini kuna wale guardians ambao umeongea nao kwamba jamani, lolote likitokea namba ya kutafutwa and stuff and stuff. Ilikuwa vipi wewe kuweza kuwatoa huko sehemu ambao wapo na wako katika hiyo under your watch, kwa sababu tukitaka kuwatafuta sasa hivi tunaanza kutafuta wewe.
Yeah, that's a nice question. Hapa bahati nzuri au mbaya wanaishi Dar es Salaam wote, ila wanatoka katika hizo maeneo yao mbalimbali.
Okay.
Wamekuja hapa Dar, kila mtu alikuwa na shughuli zake. Kwa hiyo na mimi nimewaspoti wakiwa hapa Dar es Salaam. Na imekuwa easy sana kujua kwamba naweza nikaanzaje kufanya kazi na wasichana walioko Dar es Salaam kuliko walioko mkoani, kwa sababu lengo tutawafikia wengi.
Kabisa.
Tunatamani wasichana wote tuwafikie ambao wana qualify kuwa kwenye kitu kama hichi hapa. Kwa hiyo hawa hapa walikuwepo hapa Dar es Salaam, huyu hapa anasoma chuo, huyu hapa anasoma chuo, huyu hapa ana kazi anafanya hapa Dar. Mia naye yupo hapa Dar es Salaam anafanya harakati zake za muziki, nadhani yuko na Mandingo.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa easy mimi kuwakusanya na kuweza kufanya nao kazi kwa urahisi sana, kwa sababu wako hapa around na kila mtu hapa ana guardian wake ambaye tayari mimi namjua, na kwenye mikataba nadhani wale wale ndio wadhamini wao.
Okay.
Yes.
Safi.
Nimewahi kuwa na ushikaji na managers ambao na manage wasanii wa kike, washikaji zangu sana.
Yeah.
Huwa wananiambia, nafika time tunazungumza, ananiambia Traveler, unajua hakuna kazi ngumu kama kumanage msanii wa kike. Ni changamoto sana. Kuna
Asema nafikiri anaweza kawa na experience tofauti au hip hop.
kwamba hip hop wanakuwa sio wanawake. Wanatoka kwenye ukike.
Yani hip hop.
Ndio nataka kujua kama hip hop wanatoka kwenye wanamke.
Wakuimba hapa.
Kwa sababu kwa mfano kama siku moja nilikuwa na mtu mmoja, tuko mkoa kwenye event, akanambia mpaka muda huu nimeshamsubiria msanii ashuke chini, linaenda lisaa.
Yeah.
Unaelewa? Ni vile tu Traveler, wewe ni mshikaji wangu na wewe ndo host pale unanibeba, lakini mpaka muda huu yani simu ananipigia, namsubiria binti atoke. Natamani kujua kama ambavyo Lesa amesema, au kwa sababu hawa ni wa hip hop kuna utofauti, yani ukiwa hip hop unakuwa yani wewe mbona tuondoke au vipi tunaondoka, au kuna changamoto zile ambazo wanazipata wale wengine na wewe unaziface zile zile the same.
Chap chapu. Tumeondoka.
Yeah, kudili na wasichana ni changamoto. Yeah, hiyo ni universal na ni mwezi wa wasichana.
Yeah, wanawake.
Yeah, mwezi wa tatu. Yes.
Kaka mwaka, unataka kutugia mwaka mzima?
Mwezi wao bwana.
Tuwape mwezi.
Nataka tu kwa sababu sasa hivi mnatuchanganya kila kitu mnataka nyie. Kwa hiyo tumeona tuwape.
Yes, ni mwezi wa wanawake. No?
Ni mwezi wa wanawake, so I will try to be soft.
Tarehe 8 wanahitimisha.
Yeah.
Kudili na wasichana ni changamoto.
Na ni kitu kigumu sana kusema ukweli, as much of fact kwamba basically wanasumbua wasichana. Hata akiwa girlfriend wako ataleta miausho tu, kuchelewa, mara mood swing na vitu vingine, kwa sababu pia ni mama zetu wanapitia vitu vingi sana.
Sana leo.
Kwa hiyo issue kubwa ambayo mimi nadhani na hapa nimejaribu kuwaelekeza sana ni kwamba talent haitoshi, kwa sababu watu wengi waga wanalemaa kujua kwamba mimi ni msichana afu naweza nikawa displayed kwa sababu nina talent fulani, naweza nikapenya nikaonekana kwenye spotlight. Lakini najaribu kuwasisitiza kwamba talent inasapotiwa na discipline.
Hakika.
Discipline ni kitendo cha wewe kuweza kushow up every day when you are needed na kuwa na unaweza ukaplay professionalism pale ambapo unahitajika. Kwa hiyo nimejaribu kuinvest hicho kitu kwao na nakihubiri kila siku, na ndio maana naona mpaka sasa hivi najaribu kusoga nao mpaka sasa hivi tuko hapa. Kwa hiyo discipline nadhani wanaijua na consequences za discipline. Unapokosa discipline lazima watu watakutupa.
Yeah, true.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.